Wakaribisheni wote ambao mko katika mtandao wa Facebook na YouTube. Tunapoendelea na mafundisho haya, uweke tayari swali lako, kama una swali unauliza. Nitatangulia na kuzungumza na kusema namna hii ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho kiliandikwa na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa kitabu cha Petero wa kwanza. Wale walioiandika Biblia waliongozwa kuiandika Biblia ili waweze kuelezea mambo yaliyofanyika. Andika mambo yaliyofanyika, that is tense of past, yale yaliyokuwa, yale yanayofanyika sasa, sawa, na yale yatakayofanyika siku zijazo. So ni vizuri unaposoma Biblia uweze kujua aya hii ninayoisoma inazungumzia wakati upi. Are we here? Ni vizuri unapoisoma uweze kuisoma ukielewa ni wakati upi ambao unazungumziwa katika aya hii unayoisoma. Kwa sababu ukikosa kufanya namna hiyo utaingia katika tata la kufasiri Biblia kulingana na mawazo yako, lakini sio kulingana na wazo la Biblia. Hivyo basi kuna mambo mengi yaliyofanyika na sasa haipo, kama vile kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Goliathi na Daudi, leo hawapo, waliaga. Kuna watu waliokuwa wanaitwa Elijah na Elisha, leo hawapo, waliaga. Kuna watu waliokuwa wanaitwa Solomoni alioa bibi 700 na wanawake 300 waliokuwa wa masuria, aliaga, ingawa alikuwa mfalme katika Israeli. Haleluya. So unaposoma Biblia ni vizuri kuelewa kiini chake kimeandikwa. Unaposoma aya unaelewa aya hii inazungumzia nini. Andika, inazungumzia nini, inazungumzia nani, na ni kwa nini inazungumza, na ni nini inachozungumziwa. Sijui kama umenipata. Sijui kama unanipata, nitaenda pole pole hapo. Unaposoma Biblia pia ni vizuri kubaini ni nani aliyeandika, ni nini aliyoiandika, ni nani aliyeandikiwa na ni kwa nini aliandikiwa. Na kufundisha kusoma Biblia. Hii Biblia yako, hebu nipatie hii Biblia Bwana Moses. Hii Biblia yako, ninangojea watu wamalize kuandika wale wanaandika. Hii Biblia hii haina nguvu. Hii Biblia haina nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina nini? Pastor, unasemaje? Biblia hii haina nguvu. Inaelezea mwenye nguvu na nguvu yake iko wapi. Sawa? Mwenye nguvu anaitwa Mungu, nguvu zake ziko ndani ya Injili, na Injili ni Kristo, na Kristo huyo ako ndani yako. Kwa hivyo nguvu iko ndani yako. Are we here? So ndani ya Biblia hii haina nguvu, ila ina maneno ya kusaidia wewe kuelewa Injili iliyoandikwa humu ndani. Ndio maana yake hii ukiweka kwa moto itachomeka kwa sababu ni karatasi. Halo? Achana na hizi historia unasikiangu watu wakisema ya kwamba Biblia ilibaki peke yake mahali fulani. Hata ukichoma kitabu kikubwa kama hiki, ukichoma itachomeka huku kando, lakini ukifungua ndani utapata maandishi haijachomeka, na si Biblia. Nani ashawahi patana na jambo kama hilo? Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu sana wakati ambapo tunapojifundisha watoto wasilie, kwa sababu tunajaribu kubaini mambo hapa ambayo pia kuna watu wanatusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. So tunapojifundisha kuhusu Biblia hii, Biblia hii mwenye kuileta katika Afrika kwenye wapi? Kuna mambo alichagua ni nani gani anakuja kuyanena na zingine akaacha kama hajaeleza watu. Akapinda Biblia kumfaidi yeye na akapinda Injili. Kuna watu ukienda katika ndani ya maisha yao wanasema Biblia ni atheist. Biblia hawaiamini kwa sababu wao hawaamini kuna Mungu. Ninakuleta karibu, ninataka nikulete pole pole. Hivyo basi mpendwa, Biblia hii unapoisoma na kuiangalia inaelezea kuhusu mtu. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana 3, kitabu cha Yohana ndio tuweze kuelewana hapa. Kitabu cha Yohana 5, sio 3, kitabu cha Yohana 5 mstari wa 39. Kitabu cha Yohana 5 mstari wa 39. Yohana 5:39. Kama kuna mtu amefika Kiswahili achukue microphone aweze kunisomea kama amefika, ila kama hajafika mimi niko tayari pale. You search the scripture, for in them you think they have eternal life, and they are they which testify of me. The scriptures testify of the one who has the power, Christ Jesus. Maandiko huzungumzia mtu ambaye ndiye nguvu, ambaye ndiye Kristo. Ukisoma Kiswahili inasemaje msomaji? Soma.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Unaona, wanachunguza maandiko wakidhani ya kwamba ndani yake maandiko haya yana uzima, ila hawataki kuja kwangu ambaye mimi ndiye uzima. Sikiza, Biblia ni kitabu kinachozungumzia mtu ambaye amebeba uzima na ndani yake tunaingia kwa njia ya imani, anaitwa Kristo Yesu. Biblia hii ukiichukua uweke kwa kichwa yako kwa sababu ya pepo, wewe ni mtu mmoja ambaye ni ignorant, mpumbavu duniani. Pastor, mimi niliamka nikasikia pepo wananifurusha, unajua, unaelewa, fanya namna hii, chukua Biblia uweke kwa kichwa, wataacha kukuja. Sikiza. Haya ni maandiko ambayo inaelezea kuhusu mtu ambaye jina lake anaitwa Kristo. You read the scripture thinking in them you have eternal life, and you will not come to me that you might have life. So where is the life? The life is in the scriptures or in Christ? Sasa hamjasikia? Ninawafundisha pia hapa hapa tutakuwa na kizungu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Where is the life? In Christ or in the scriptures?
Christ.
Huh?
In Christ.
So the scriptures testify of who? Christ, who is the life. Maandiko ushuhudia mtu anaitwa Kristo ambaye ndiye uhai wa watu. So kuchukua Biblia hii uweke kwa kitanda yako ulalie kama pillowcase haina nguvu ya kufurusha pepo. Hello.
Amen.
Na ndivyo manake Biblia hii maandiko inasema you search the scriptures. Now listen to me and very careful. The word scriptures here does not mean the whole Bible. Jina maandiko hapa haimaanishi Biblia mzima. Kwa sababu mwandishi akiandika you search the scriptures, kitabu cha Acts hakikuwa kimeandikwa, kitabu cha Yohana, kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, Warumi, wa Korintho, kitabu cha Timotheo wa kwanza, Petero, hizo hazikuwa zimeandikwa. Ikiandikwa you read the scriptures. Are we here? Are we here?
Amen.
So vitabu hizo zote hazikuwa zimeandikwa.
Kwa hivyo the scriptures is not the scriptures because it is written in the Bible. The scriptures, it is the scriptures because it is the scriptures. Maandiko sio maandiko kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, ila maandiko ni maandiko kwa sababu ni maandiko. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Najua niliwatoa mbali, so wakati mnapoona topic imeanza kuwa ngumu kidogo, ujue nilikutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nataka uendelee kumachua. Listen. The Bible does not carry the power. The Bible does not carry the anointing. The Bible does not have the power to cast out demons. But the Bible has the knowledge it has the knowledge for you so that you can understand what Christ has done for you and what happened in the past, what is happening now, and what will happen in the future.
Amen.
In other words, Biblia ni kitabu kinakupa mwongozo, ni kama constitution ya Kenya. Ni kama nini? Constitution ya Kenya. Na sitaki tuendelee namna hii na hapa hatuchukui kitu. Sijui kama kwa wale ambao wananiona katika mtandao wananiona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mtandao sema amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mtandao wanaangalia Bwana Moses ama wamezimiwa? Wanaangalia. Tuwapigie makofi mazuri watu wa mtandao.
Amen.
So the scriptures is the scriptures because it is the scripture. Now listen. The scriptures in the Old Testament, they were written in the scrolls. Katika Agano la Kale maandiko yaliandikwa katika nyaraka. Walikuwa wanachukua ngozi ya ng'ombe inakaushwa vizuri alafu inaandikwa. Unanielewa? Hakukuwa na kitu kama hii. Kwa njia lingine waliita chuo. Waliita nini? Chuo. Chuo ya chuo. CHUO. Je, tunajuaje? Kitabu cha Luka 14 mstari wa 18. Tunazidi kujifundisha Injili ni nini na njia ya kuhubiri Injili kwenye maandiko. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukitoka hapa unapaswa kuwa mwalimu wa Biblia, sio mwalimu wa maneno yako. Halo? Kitabu cha Yohana, kitabu gani hizo tumesema? Wa Luka 14, Luka 4:18. Soma.
4:18.
Kitabu cha Luka 4:18.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
17. Soma 17.
akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa nini?
Chuo.
Akapewa nini?
Chuo Isaya.
Cha nabii. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akafanyaje? Endelea msomaji.
Akakifungua chuo,
Akakifungua chuo.
akatafuta mahali palipoandikwa.
Akatafuta mahali palipoandikwa. So yeye pia Yesu Kristo aliingia kwenye vyuo vya nabii akasoma kutoka maandishi iliyoandikwa na nabii aliyetangulia mbele yake. Na aliposoma alifanyaje? Endelea msomaji.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
Roho wa Bwana ama roho wa mafuta ya anointing.
Roho wa Bwana.
Roho wa nani? Alikuwa wapi? Endelea msomaji.
Kwa maana amenitia mafuta.
Amenitia mafuta kutoka kwa mafuta gani? Mafuta ya gani? Ya gari ama mafuta ya taa ama mafuta ya nini? Ama ni ya uto? Pigia Yesu makofi mazuri. Ametiwa nini? Gani? Pigieni Moses makofi mazuri. Haikuwa mafuta ya uto wala haikuwa mafuta ya Olive oil ama ya coconut ama ingine, ilikuwa ni mafuta ya nini?
Ya Roho.
Ya roho. So kwa njia nyingine, roho ni mafuta bila mafuta ya kuonekana. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wengine hawapigi. Yaani huyo ni Yesu unapigia makofi. Halo. Alafu msomaji,
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
kuhubiri. Ametiwa mafuta ya roho kwa kusudi gani? Kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. So wanapozungumzia alipoingia katika chuo cha nabii Isaya, hakusoma na akaanza kusema sasa ninaonyeshwa kuna mtu yuko mahali hapa, maisha yake haiendi vizuri. Aliposoma chuo alizungumzia nini? Ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu kuhubiri kwa masikini. Kufanya nini? Kufanya nini? Ako wapi huyu msomaji?
Kuwahubiri maskini habari njema.
Habari, habari.
Njema. Njema.
Kumbuka tulisema injili sio injili kama sio habari nini?
Njema.
So Yesu Kristo amechukua nyaraka ama chuo cha nabii Isaya, akasoma Biblia na akaweza kujifunua kama injili ambayo ndiyo habari njema. So mtu yeyote ambaye anayechukua Biblia na kuanza kusoma, ninaona mahali hapa kuna mtu anasikia ya kwamba maisha yake imemlemea, ninakuomba ukuje mahali hapa kwenu, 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 kwenu.
Oh yes.
Na sauti inabadilika, inakaa iko na mafuta. Sauti ikibadilika haionyeshi upako, mara nyingine inaweza onyesha upumbavu wako. Sijatusi mtu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubadilisha sauti inaweza pia kuonyesha upumbavu wa nani?
Wako.
Jina upumbavu, kuitwa mpumbavu sio kutukanwa, ila ni kuelezewa jinsi ulivyo. Halo?
Amen.
Yesu akatembea, tulisoma hapa Jumapili iliyopita, akawa na watu wawili waliokuwa wametoka kwenye kaburi amefufuka. Si tulisoma hiyo? Alipokuwa anatembea na wao, akawauliza kunaendeleaje? Wakamuuliza, wewe mbona hukusikia kuna mtu alikufa na amefufuka? Wakamwambia, kunaendaje? Akaendelea, akaendelea. Kaambia, enyi wapumbavu nyinyi, enyi. Kwani hamkusoma hiyo?
Tulisoma.
Kitabu gani? Luka 24:23. Hebu nisomee. Akamwambia, enyi wapumbavu, kwani hamkusoma kila maandiko katika Agano la Kale manabii waliandika? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu manabii katika nyaraka zao, katika chuo zao, hawakuwa wanazungumzia kuhusu vitu vya duniani. Walizungumzia kuhusu Yesu aliyekuwa amekuja kutimiza unabii.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Soma kitabu cha Luka 24, 24, 23 kuanzia hapo. Soma. Msomaji, watu mpigieni msomaji. Huyu wewe kuanzia leo, I have appointed you to be my Bible reading person. Mpigieni makofi mazuri. Amepokea hiyo, si ndio? Mpaka nikienda safari nitakuwa nakubeba. Sema amen. Haya, mpigi. Sasa soma kitabu cha hicho. Amefungua Biblia haraka sana.
Wasiuone mwili wake, wakaja akasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Aha. Aha. Aha.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema.
Aha. Aha. Oh, hawakuamini, walienda wakachungulia waone hawa Yesu walisemaje, hawa watu wanasemaje, wanawake hawa wanasemaje. Endelea kuhusu habari za Yesu, endelea.
Akawaambia, enyi msiofahamu.
Akawaambia, enyi msiofahamu. Kuitwa mpumbavu ni kuitwa mtu asiye na nini? Ufahamu. Hebu soma Kiingereza. Mstari gani unasoma hapo?
25.
25. Soma kitabu cha Luka 24, 25. Hiyo ni jiki Biblia yako. Yesu alipokuwa anatembea akasikia hawa majamaa wawili wanaenda Emmaus, na wakawa wanahojiana. Imekuwaje? Huu bwana kumbe amefufuka kweli? Wakawa wanahojiana. Na hii sasa tutaihitaje? Kwa sababu kulingana na unabii alikuwa amesema atafufuka, na ni kweli tumeona amefufuka. Wakawa wanashauriana, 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 na Yesu akawatokezea wakiwa wanaenda njiani. Kumbuka Jumapili iliyopita tulisema Yesu alikaa na hawa watu for 2 hours akiwafundisha Biblia, akijifunua kwenye Biblia ndani ya maandiko. Endelea, soma hapo Kiingereza inasemaje?
Then Jesus said to them, "You are foolish, foolish."
You are foolish. You fools. Yako inasemaje, my dear?
Then he said unto them,
All fools. Si usome malize.
And slow of heart
And slow of heart to believe.
to believe.
So they were fools. So kuitwa kilimo, kuitwa mtu ambaye hajui, kuitwa a foolish man, it is not an insult, it is a definition of you, who you are. Sijui kama umenipata. So wakati Yesu amewaita wapumbavu, je, aliwatukana? Aliwaeleza kwa sababu hawajui. In another word, wao hawakuelewa. So Jesus preached from the scriptures. He started to preach Christ himself in the Bible. Soma Kiswahili pale inasemaje? 24, 24, huh? 25 soma.
Akaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito
Wenye mioyo mizito.
ya kuamini yote walioyasema manabii.
Shida ambayo tuko nayo kubwa kwenye mwili wa Yesu ni watu wamekataa kuamini vile maandiko inasema kuhusu Yesu. Watu wamekataa kuamini injili Yesu aliyoitoa ya kwamba ndani yake ameleta msamaha wa dhambi kwa wanadamu.
Amen.
Watu wanataka kila wakati kutubu dhambi zao kwa sababu wanaamini kazi ya Yesu haikuisha msalabani. Ila sisi tunakufundisha yote
Alimaliza yote msalabani.
yote msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kufa kwake na kuzikwa kwake ilikuwa ndio maana iliyofanya yeye akaja, si kwa ajili ya kukupatia gari.
Amen.
Mchungaji, ninaomba uniombee nipate kagari jamani. Au hitaji maombi kupata gari, kafanye kazi huko. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
People want shortcuts. In this life there is no shortcut.
Amen.
There is no what?
Shortcut.
Even the redemption plan haikuwa na shortcut. Ingekuwa na shortcut wakati Adamu angeanguka, hiyo ndio wakati ambapo Mungu, si Mungu angemuokoa wakati huo? Ha? Angeanguka na Mungu amwambie, njoo hapa, hatuhitaji kwenda hadi hiyo series yote. Aanguke na Mungu amwambie, njoo nikuinue. Basi rudi hapa. Ama wewe tukuue, wacha tutengeneze mtu mwingine ambaye atatii. Lakini because God is God of patience, amewavumilia vizazi 44 kutoka Adamu alipoweza kuumbwa. Akavumilia vizazi hivyo vyote, na vizazi hivi vyote vikawa viko chini ya injili ya sheria. Chini ya injili ya nini? Ya sheria. Yesu akawafundisha kutoka wapi, msomaji?
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso
Haikumpasa Kristo kupata mateso
haya na kuingia katika utukufu wake?
haya na kuingia katika utukufu wake.
Akaanza kutoka Musa
The scriptures. Akaanza kutoka chuo cha Musa, akaingia chuo kingine gani? Endelea.
na manabii wote,
Akaingia katika vituo vya manabii wote. Endelea.
akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Hapana, akawaelezea kuhusu
Mambo yaliyomuhusu
mambo ya vile watakavyooa na kupata gari.
yeye mwenyewe. Yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Yaliyomhusu Na ameanzia wapi? Kwa Musa. Vitabu vya Musa, andika vitabu vile Musa aliandika vilikuwa vitano. Kumbuka tunaangalia why the scriptures. Ni kwa nini maandiko? Tumesema ya kwamba jina scriptures haimaanishi Biblia mzima. Inamaanisha nyaraka ama vyuo vile vilivyoandikwa kabla ya epistles, vitabu vya Paulo. Ndio akasema he read the scriptures that time. Kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, kitabu cha Romans, kitabu cha Warumi, kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Isaya, kitabu cha Waefeso, Wakolosai, Petero wa kwanza, Yohana. Hizo vitabu vyote, Wathesalonike mpaka Revelation, vitabu hivyo vyote ilikuwa bado hazijaandikwa, lakini maandiko inasema you do search the scriptures because the scriptures you think in them there is eternal life. Lakini the scriptures maana yake ni nini? Ni kitabu, nyaraka za Musa. Zinaitwaje? Vitabu vya Musa. Kitabu vya Musa ni gani? Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Matendo ya hapana. Ngoja tuanze tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka mnisaidie msemi Moses, nimekupatia kazi. Jumapili ijayo ukikuja hapa au before niingie hapa, unafundisha hawa watu vitabu hivyo kuanzia Genesis mpaka Exodus mpaka Revelation. Sasa wewe utakuwa unaona, utakuwa unawafundisha zipi, wao wanazifuatanisha. Nimekupatia kazi tayari. Haleluya. Sema amen. Mpigieni makofi mazuri. Haya. Kitabu cha vitabu kwenye Biblia, kitabu vya Musa ni Genesis. Goja kidogo. Wewe utawafundisha, utakuwa unakuja hapa unawaambia sema Genesis, Genesis, sema Deuteronomy, Deuteronomy, mpaka waelewe. Pigieni makofi mazuri. Na wanaandika, kwa sababu tuko hapa kusoma Biblia.
Amen.
Tuelewe. So vitabu vya Musa ilikuwa ni gani? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Deuteronomy, kuna kingine hapo.
Kuna
Basi kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Leviticus ndio inaitwa Mambo ya Lawi, Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Judges.
Bwana Yesu asifiwe. Akawafundisha kutoka hizi vitabu zote kuhusu vile watapeleka magari, ama waliwafundisha kuhusu nani? Yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. The gospel is not the gospel if it is not about Christ. Injili sio injili kama si kuhusu habari njema ya nani? Ya Kristo. Bwana amenituma. Wapendwa, nilipokuwa nakuja mahali hapa, Mungu alinionyesha watu 50. Na watu hawa 50, there is steps ya kuweza kupokea kile Bwana amenena. Naomba kama uko mahali pale asema haleluya.
Amen.
Sasa wapendwa, lazima utap anointing na shilingi 2000. Hiyo sio injili wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio nini? Hiyo sio injili, ni ulaghai unaotengenezwa, unakaa injili, lakini sio nini?
Injili.
Umenielewa? Hata mama ametumia jina vizuri. Mimi ninajua nimezoea sasa kuzungumza jina la ulaghai kwa sababu liko na heshima kidogo. Amesema ni wizi. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akafundisha kuhusu yeye kwenye maandiko katika Agano la Kale, akajifundisha yeye mwenyewe, akawaelezea for 2 hours, akatembea na hawa majamaa wawili mpaka wakafika mahali. Yesu akawajaribu, akawaambia, Bwana, si nyinyi mmefika, wacha mimi nisonge mbele kidogo, alafu tutakuja kuonana baadaye. Sawa? Akamwambia, usiende. Wakamsihi. Maandiko inasema walimsihi asiende, bali aingie aendelee kuwafundisha. Wapendwa, wakati unapofundishwa injili ya Yesu unasikia kuendelea, sio kusikia kusinzia.
Amina.
Ukiona mtu anasinzia na injili inahubiriwa, kuna kitu fulani hakiendi vizuri. Na by the way, kusinzia sio pepo. Hello?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anasinzia usiseme ana pepo ya ninaona pepo ya kusinzia mahali hapa. Hakuna pepo ya kusinzia, pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna pepo ya kufanya nini?
Ya kusinzia.
Kusinzia ni zawadi ya Mungu. Halo? Kusinzia ni zawadi ya nini?
Ya Mungu.
Wewe si ukae wiki moja bila kusinzia uone kama hatutakuokota ukiwa umeanguka kwa barabara ukiwa unalala hivi. Zawadi ya Mungu ni kusinzia. Haleluya. So ukiona mtu ambaye anayesinzia anatumia zawadi ya Mungu vizuri. Ila jichunge sana usiwe unaitumia hapa kanisani. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaelewana? Uchunge usiwe unaitumia wapi? Jaribu uwezavyo masikio yako iwe kwa Biblia. Usitumie hiyo zawadi wapi? Hapa. Kwa sababu ukiitumia hapa utakosa kuelewa ni nini tulikuwa tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, ni vizuri tuanze kuona Yesu katika maandiko na sio mali ya duniani. Si kuhusu vitu, si kuhusu ninaonyeshwa, ninaona. Hizo ni vitu ambazo watu walikuja wakatumia jina la Yesu. Kwa kanisa ni Yesu, kile kinayotolewa sio injili, ni maneno ya watu. Maandiko inasema, na alipofungua chuo cha nabii Isaya akasoma mahali palipoandikwa, na Roho wa Mungu yuko juu yangu kuwahubiria habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alihubiri habari njema kwa watu, wewe unahubiri habari mbaya kwa nini? Ninaonyeshwa kwenu mumerogwa. Hiyo ni habari njema? Kuambiwa kwenu mumerogwa ninyi, hiyo ni habari njema? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi, piga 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 piga. Kwenu mumerogwa. Kijana, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Maandiko inasema kuna roho inakusumbua. Roho inakusumbua. Umejaribu kutafuta school fees umeshindwa. Kuna roho, kuna roho. Unapaswa kutoa sadaka, tuitoe namna hiyo. Wizi kanisani. Hiyo inaitwa wizi nini? Kanisani. Sio roho, ni maisha vile yalivyo. Kuna siku ataweza kulipia ndugu yake, alipie kakake, alipie watu wote wa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inaitwa levels of life. Na levels of life it is not pepo. Umenielewa? Kwa sababu mtu amekosa kula chakula leo si kumaanisha ana pepo ya kutokukula. Ukiona cockroach kwako kwa nyumba inatembea, si pepo, ni mali ya Mungu inatafuta kitu ya kukula. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakiona cockroach, cockroach inaitwaje kwa Kiswahili? Wakiona mende kwa nyumba, pepo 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 ndio hiyo. Re baba baba, re baba baba, pepo pepo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ujinga wewe. Wacha nini? Ambia jirani yako wacha ujinga. Hiyo ni mali ya Mungu. Hiyo ni mali ya Mungu, inatembea inatafuta mahali itakula. Hakuna mnyama ambaye ni wa Mungu ambaye ni pepo.
Nyoka.
Hata nyoka, hakuna kitu, si pepo, ni maumbile ya Mungu. Je, unanisikia?
Pastor.
Goja, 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 msiharibu mafundisho yangu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi.
Pastor.
Goja, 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 goja. Usiwe na mbio. Tuko darasani. Si tunajifundisha? Usiwe na mbio. Inawezekana katika next step utajifundisha. Wewe tulia tu. Ambia jirani yako tulia. Kwa nini Yesu alianza kutoka kitabu cha Mwanzo vya Musa? Kumbuka tumesema tunajifundisha kuhusu Injili, sio sheria za Musa. Lakini siwezi kufika pale kama hatujaelewa vile Biblia imeweza kuandikwa. Umenielewa? Na ni kwa nini iliandikwa na ni kwa njia gani tutaweza sisi kuielewa. Yesu akaanza Musa, akakuja kwa manabii wote na akakuja kwenye Zaburi, akawafundisha watu kuhusu habari yake yeye mwenyewe. Kwa nini alianza kwa Musa? Kwa sababu kitabu cha Mwanzo, sikiza, kitabu cha Mwanzo hakiko ndani ya Agano la Kale.
Kitabu cha Mwanzo hakiko kwenye Agano la Kale, kinaitwa the beginning. Na ndipo manake kitabu cha Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo, sio hapo katika agano, inasema hapo mwanzo. Kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinaitwa the beginnings, wakati vitu viliweza, vile ulimwengu ulivyokuja kuwa na vile generation ilikuja kuwekwa. Baada ya miaka 430 kutoka kwa wakati Abrahamu alipewa promise na Mungu ya kwamba the seed, kitabu cha Mwanzo 14, the seed itaweza kuleta mazuri duniani. The promise was upon the seed in the book of Genesis 14. Hallelujah. Hiyo ni reference, tutakuja kuiangalia tutakapokuwa tunamalizia kule mbele. Hallelujah. Wewe iweke tu kwenye mawazo Genesis 14, okay? Enda ukasome yote. So kutoka hapo, kwa sababu za promise iliwekwa, imewekwa, ahadi iliwekwa juu ya uzao wa Ibrahimu. Kutoka uzao wa Ibrahimu kukuja vile mpaka Musa ilichukua miaka 430, 430 years. Kutoka wakati ahadi iliwekwa kwa mzao wa Ibrahimu mpaka wakati Musa alitoa sheria Sinai, miaka 430. Ningekuwa mwanafunzi mzuri ningeandika hiyo. Miaka 430. Tutaionaje? Kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 16 kama sijakosea. Kitabu cha Wagalatia 3 anzia mstari wa 10 kama umefika pale. Ni vizuri wapendwa kujifundisha, ni vizuri kujifundisha, ni vizuri kuelewa Biblia na ndio tuweze kuelewa ni nini ilifanyika. Unaona, the problem that we have it is because nyinyi watu hamkuangi attentive wakati ninapofundisha. Mambo ya nyoka nilifundisha hapa nikifundisha kuhusu wokovu. Na ndio maana yake nimewaambia mnyamaze. Because I have known ya kwamba hamkushika siku hiyo nilikuwa nafundisha. Nilielezea vile dhambi ilivyoingia, ni kwa nini nyoka alitumika, nilielezea hapa hapa. Ila nyinyi mlisahau. Ni kweli mama? Na nikawaambia nyoka alitumika. Nyoka ni kutumika, alitumika kama shell, lakini nyoka sio shetani. Si niliwaelezea hapa hapa? Ni kweli, ni kweli salama. Niliwaelezea hapa hapa, nikusahau huwa mnasahau ama hamkushika. Yeah? Nikawaambia nyoka alitumika kama vile jiwa alitumika kama roho. Jiwa, mwili wa jiwa ulitumika kama roho aliyeshuka. Mwili wa nyoka alitumika na shetani vibaya, ila shetani sio nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za giza hutumia nyoka sana, ila nyoka anaweza kukutembelea akipita zake, akienda zake, lakini sisi kwa sababu tumewekwa mawazo ya kuona shetani kwa nyoka, tunaanza kufikiria nyoka ni nini? Shetani. Ukienda kule William Holden, kule wanyama wanawekwa. Hata hapa tulitembea na madamu, siku na siku tulitembea pale kwa mamba pale, kunaitwaje pale, kuna mamba kubwa iliwekwa. Sio Hala Park, kule kwingine kwa pale Nyali, kwa ule Mamba Village.
Mamba village.
Tulipotembea pale walituonyesha wamefuga nyoka za kila aina. Unataka kusema wanakaanga na shetani huko?
Hayo ni maumbile.
Nyoka ni maumbile ya Mungu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna uko ukienda huko kwanza William Holden unaona nyoka. Tulienda nikaambiwa niwekelewe hapa. We! Nini niwekelewe nyoka hapa hivi kama tai? Nilikuwa nasikia roho yangu ni kama inataka uniwekelee nyoka hapa hivi. Na anawekelea vizuri, anaishika anaiwekelea. We, hapana sio hivi.
Mbona wewe uliogopa?
Niliogopa kwa sababu nimezoeshwa hivyo, nilifundishwa hivyo, umeelewa? Na ndio hiyo itoke, ndio maanake nakufundisha ili uoga kama huo kuondoke. Sema amen.
Kitabu cha Wagalatia 3. Umefika hapo mama?
Basi
3 verse 17. Soma Kiswahili.
nisemalo ni hili,
Nisemalo ni hili,
agano lililothibitishwa
agano lililothibitishwa kwanza na Mungu
kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye,
haiwezi kuizidi ile iliyowekwa kwa juu ya Ibrahimu. Haiwezi, sheria haiwezi kuizidi, kwa sababu sheria ilitokea miaka mingapi? 430 baadaye. Umenipata hiyo? 430 later. I continue hapo chini utasikia vile anaelezea vizuri.
hata kuibatilisha ile ahadi.
Haiwezi, sheria haina uwezo wa kubatilisha kile kilichonenwa juu ya mzao wa Ibrahimu. Haina uwezo. Kwa nini? Endelea.
Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria
Kwa sababu urithi ukiwa kwa sheria hauwezi kuwa tena juu ya ahadi.
hauwi tena kwa ahadi.
Hii ina maana ya kwamba wakati unapookolewa kwa njia ya imani hauko tena katika sheria, kwa sababu sheria haina urithi. Unatenda kama unalipwa ujira. Umenielewa? You do and you have the right. Ndio maana nitakuja kuwafundisha haki mara mbili. Nitakuja kuwafundisha two different righteousness. Kuna haki aina mbili. Kuna haki ya sheria na haki ya Kristo. Kuna haki mara ngapi? Haki ya sheria ni wakati ulikuwa unatimiza sheria yote, na unapoitimiza sheria yote unaitwa mwenye haki. Na sheria ilidai ya kwamba uweze kuifundisha na kuitimiza. Ila Mafarisayo, jina Mafarisayo lilipatikana kwa sababu walifundisha peke yake bila kuitimiza. Ndio maana wakaitwa Mafarisayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema mimi ni mtoto wa ahadi.
Mimi ni mtoto wa ahadi.
Are you here?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So sheria ilikuja baada ya miaka mingapi?
430.
400 kutoka kwa nani? Kutoka wakati Ibrahimu alipewa nini? Ahadi. Hebu malizia pale.
Lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya ahadi.
Lakini Mungu alimkirimia nani? Ibrahimu kwa njia ya kutoa fungu la kumi, kwa njia ya kujiunganisha na madhabahu ya Mungu kwa sadaka.
Kwa njia ya ahadi. Bwana.
Alitumia njia gani?
Ya ahadi.
Bwana, pigia Yesu makofi mazuri. Unajua sisi ndio huwa tunapenda kucomplicate Biblia. Biblia iko wazi. Haleluya. Ahadi ya Mungu ilikuwa juu ya Ibrahimu, si kwa sababu alitoa pesa, si kwa sababu alijiunganisha na madhabahu, si kwa sababu alifanya jambo lolote, bali ilikuwa ni ahadi. Kitu umeahidiwa, kuna kitu unahitaji kutoa. Kuna mzee alikuja akatuahidi vyombo tukimaliza kujenga. Je, hiyo ahadi tunaweza kuifanyia kazi atupe? Si ni ahadi aliahidi? Bwana Yesu asifiwe. So injili ni injili kwa sababu sio injili ya sheria. Kama ni mimi ningeandika hiyo. The gospel is the gospel because it is not the gospel of keeping the law. Wapendwa, nataka uwaze kunishika kwa makini, na nakusihi mwanangu, nakusihi kwa Roho wa Mungu, nakusihi sana kuwa mtu wa kusikiza, kwa sababu ukinisikiliza vizuri kuna vitu utakuja kuelewa. Nafurahi kwa sababu ya huyu mama. Mpigieni makofi mazuri huyu mama. Alikuja akaniambia, Pastor, nimezunguka makanisa ila Kutoka wakati nilipokuja kwa hii kanisa, Biblia kwangu ilikuwa mpya. Haleluya. Biblia ilikuwa nini? Mpya kwangu. Kwa sababu vile vitu nilikuwa nimeelezwa mbele, hata nikisoma Biblia mwenyewe najisomea mwenyewe, aliniambia hapa mwenyewe najisomeanga Biblia na shangaa nilikuwa na kutoka niokoke, kutoka wakati yeye aliokoka. Mimi nilishangaa sasa, kwani ni nini huwa nilikuwa nafundishwa kabla? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia, unasikiliza vizuri, kuna vitu utaelewa ni nini nafundisha. Lakini ukitaka kukaa tu unalegea kama malenge, ni sawa. Hiyo si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Mimi nafanya kazi yangu, niende zangu, nirudi, niende zangu. Nafanya kazi ambayo Mungu alinipatia. Bwana Yesu asifiwe. Na sijakuja kuhubiri ndio nipendwe ama nipewe kitu chochote. Nimekuja kuhubiria kukusaidia ili ukasaidie mtu mwingine kwa njia ya Injili.
Amen.
So Injili ya ahadi ni tofauti na Injili ya sheria. Sikiza, Injili tumesoma Jumapili iliyopita. Fundisho hilo limeenda kwenye mtandao, limepata 2K views. Imeenda kwenye mtandao, imeenda na watu wananiuliza maswali. Niliwafundisha hapa kuhusu sheria na kuhusu fungu la kumi. Hapa hapa. Hilo ndio fundisho watu wameangalia sana kwenye mtandao. Na wale watu washirika wa nini wanapenda sana, wanaipush, wanaambia majirani nini. Wewe uliambia jirani yako akuje nimfundishe leo, na wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa, wachana na hao wanaitana kwa mtandao. Wewe jirani ulimwambia kesho ni kanisa, njoo tuende kwetu. Ulimwambia? Hiyo ni kwako sasa, hiyo utajijua. Haleluya. Niliwaambia hapa, sheria ilipowekwa kwenye wana wa Israeli haikuwa imewekwa kwa ajili walikuwa wazuri. Jambo la kwanza unapaswa kujua, sheria haikupewa mtu ambaye anaitwa mtu wa mataifa. Kuna watu aina mbili kwenye Biblia, mtu wa mataifa na mtu wa kutoka kwa jamii ya Yakobo. Je, tuulize Biblia, sheria zilipewa akina nani? Kwa sababu tumesema injili ya sheria sio injili. Kwa sababu injili imewekwa juu ya ahadi kwa mzao anayeitwa kwa mzao wa Ibrahimu. Hebu na nikakuonyesha Jumapili iliyopita ya kwamba Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa wana 12. Na nikawa kutajia hapa hapa. Utakuja kusahau, na nilikutajia hapa hapa mpaka wana wote walikuwa wanaitwa kina nani. Na nikawaambia kwamba jamii ya Levi ambaye ni mama yao alikuwa anaitwa Lea, na jamii ya Juda ambayo mama yake alikuwa anaitwa Lea. Hao watoto wawili, hapo ndipo covenant iliingia. Ya kwanza iliingia kwa njia ya Levi ambaye Ibrahimu alipotoa mafungu ya 10, Levi ndiye alitoa kwenye miguu yake, loins of Abraham. Tulisoma hapa, maandiko ilisema hivi, kitabu cha Ibrania 7. Haleluya. Na alipotoa zaka kwa Melkisedeki, ile tunaita worldly huduma ya makuhani duniani ikawa initiated kutoka kwa Melkisedeki mpaka kwa Levi. So Levi anatoa na kupokea, anatoa na kupokea, anatoa zaka, anatoa dhabihu, anatoa dhabihu na huku anapokea mafungu, anapokea mafungu huku anatoa dhabihu, kwa sababu injili ya Mungu ni kutoa. Anapokea, anatoa, anapokea, anafanya kazi ya dhabihu, anatoa, anafanya kazi ya dhabihu. Hivyo ndivyo ilikuwa katika Agano la Kale. Kama hawa wangeacha kutoa, pia hii jamii ya Levi ingekuwa jaa. So alikuwa analipwa kupitia mafungu. Na nikawaambia hiyo, hapo ndipo kizaazaa cha sheria kilitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ndipo mambo ya mafungu ilitoka. Na nikawaambia kwamba mafungu haya aliyokuwa anayatoa Ilitoka katika spoils, zile vitu ambazo walikuwa wamepigana zimebaki. Hizo amenyakua, hizo ndizo walitoa. Kwa sababu hiyo, the same same thing with the law. Levi alipokuwa na agano la kwanza, Juda akakuja na agano la pili. Hallelujah. Kutoka kwa yule mama mmoja. Levi alikuja kupokea zaka, anapokea zaka, anapokea zaka, anatoa dhabihu. Anapokea zaka, anatoa dhabihu. Kumbe Levi alikuwa ni kivuli cha Juda. Sijui kama unanipata. So Juda ndiye amemzaa Yesu, kwa sababu uzao wake Juda ndiyo ahadi iliwekewa kwa Ibrahimu ya kwamba atakweza kuweza kuokoa wanadamu. Ndio maana yake the Lion of Judah. Ndiye anaitwa the Lion of who? Of Judah. The Lion of Judah. Na, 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 na. Mnajua Kiingereza hiyo, kuna wimbo unaimbanga. Na. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mwanze kutafuta nyimbo za vizungu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuingia katika standard ya kizungu. Sema amen. Sema mimi ni si karibuni nakuwa mzungu.
Karibu na kuwa mzungu.
Karibuni nakuwa mzungu.
Karibuni na kuwa mzungu.
Nitakuwa nauliza what are you? What are you? It's me, it's you. Hallelujah. So Juda yeye akapewa. Kuna ile bio inaitwa lile. Njoo hapa, njoo hapa sasa. Nikuonyeshe. Nataka ushike picha hii na ushike vizuri. Levi amepewa na Melkizedeki. Melkizedeki aje hapa. Melkizedeki njoo mbio, njoo mbio. Njoo hapa. Melkizedeki alikuwa ni picha ya Yesu. Kwa sababu tulisema hana baba wala mama. Sawa? Akakuja akambariki Ibrahimu. Mimi ni Ibrahimu, akambariki. Akampatia divai na akampatia nini? Mkate. Melkizedeki akaenda zake. Sawa sawa? Ibrahimu, nisitazame vizuri. Ibrahimu sasa ndio huyu, ndiye amemzaa Isaka, naye Isaka akazaa Yakobo, naye Yakobo amekuwa na wanawake 10 na ngapi? Na wawili. Hawa wana 12 ndio wanaitwa jamii ya Israeli. Umenielewa? Ndio wanaitwa nini? Jamii ya Israeli. Wakati ulipofika, watoto wa Lea ambao walikuwa wameolewa na Yakobo, watoto wa Lea ambaye Lea alikuwa ameolewa na Yakobo, huyu ni mtoto mmoja anaitwa Lea. Sawa? Sawa. Nipate mtoto mwingine hapa. Mtoto mwingine hapa. Mbio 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 tafadhali, mbio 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 tafadhali, mbio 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 mbio, kimbia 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 kimbia. Hallelujah. Wakati Levi alipotoa mafungu akajiunganisha, Levi alikuwa initiated kupokea huduma. Shika, alipokea huduma ya kutoa madhabihu, ya kutoa sadaka za kuteketezwa kwa njia ya kivuli. Naye Yesu alikuwa katika Juda. Simama hapa hivyo, Yesu naye huyu ni Levi. Sawa? Si, angalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri usipitwe. Angalia vizuri usipitwe, angalia vizuri usipitwe. Wakati kumbuka, wametoka kwenye same family, wametoka kwenye familia ile ile moja ya Lea, na mama yao ni mmoja, Lea. Sawa? So wakati Levi, huyu ndiye Levi, njoo hapa. Njoo hapa. Simama hapa mbele. Wakati Levi anafanya mambo haya, huyu Juda anamfuata. Unatembea, unatembea na huyu anatembea, lakini usitoke nyuma yake. Songa sasa, tuende kazi. Enda, enda, shuka chini. Unaelewa? Juda alikuwa nyuma anangojea kupokezwa. Alikuwa ni huyu, alikuwa ni kivuli kinaongoza picha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano la Kale ni kivuli. Juda ndiye alikuwa picha halisi. Umenielewa? Hivyo basi ikawa namna hii. Melkizedek ndiye alifanya nini? Ndiye alipokea kwa Ibrahimu. So Melkizedek ndiye alipatia Ibrahimu. So ikawa geuka. Geuka hivi, nawe geuka huko. Ikawa sasa iko namna hii. Mwenye kutoa haonekani. Geuka huko. Yeah. Mwenye kutoa haonekani. Sawa. Yeye ndiye yuko hapa anaongoza. Sikiza, unisikize kwa makini. Huyu ni Levi. Huyu ni Juda.
Juda kwenye familia, yeye ndiye aliyekuwa amewekwa ahadi juu yake ya kwamba ndiye ataleta wokovu katika njia ya uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. So yeye alipokuwa anatembea, huyu alikuwa anang'ang'ana na kivuli. So huyu Juda anatembea, huyu ni kivuli chake. Sawa sawa, huyu ni kivuli chake, kwa sababu unapotembea kivuli kiko huku kando, sometimes kiko kule, unanielewa? Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. So hivyo basi ikawa wagoja goja goja. Wakati ulipowadia, Johnny hapa juu. Wakati ulipowadia, huyu Levi ikawa sasa amechoka, akawa mwizi. Ndiye akaandikiwa Malaki 3. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kwenye kutoa dhabihu, yeye kazi yake analetewa dhabihu, hakumbuki mayatima, hakumbuki wajane, hakumbuki wageni, yeye ana mafungu peke yake, na pia kutoa sadaka hatoi vile inavyopaswa. Ndio Mungu akakuja akamwambia, wewe umekuwa mwizi, na uzao wako uliokuwa nyuma yake, uzao wake watoto 12 ambao waliokuwa mabradha zake, pia na wao wakawa mikora, hawaleti mafungu. Bwana Yesu asifiwe. So kutoka pale sasa, wakati ulipowadia, Mungu akasema hii kazi ya Levi yote ni bure. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni nini? Ni bure. Wakati ulipowadia, akampokeza Yuda. Yuda alisimama kwa njia ya Melkizedeki. Yuda alisimama kama kivuli cha Melkizedeki, na Melkizedeki alikuwa hana baba na hana mama. Hivyo basi wale wote waliokuwa katika hii order walikuwa kwenye kivuli cha sheria. Walikuwa kwenye kivuli cha nini? Cha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa wanafanya vitu kwa sababu ni sheria imesema. Kitabu cha Ibrania 7 tulisoma Jumapili, ikasema ya kwamba according to the law Levi was giving or receiving tithes as per the law said. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo kuna mtu hajanielewa? Wewe usiende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndiye Juda. Je, Juda tutakuja kumuona vipi? Usikose, usikose, usikose sana kunifuatilia. Nimekwambia fundisho hili na kufundisha ni nzito, lakini ni rahisi kama utanisikiza. Haleluya. So huyu Juda alipopokezwa, alipokezwa kwa njia gani? Akazaliwa. Mtu anaitwa Mary. Mary mama wa Yesu alitoka katika uzao wa Israeli. Umenielewa? Alitoka katika uzao wa Israeli. So lakini tumbo yake ikawa rented, ikakodishwa kubeba Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Mbegu ikatoka kwa Mungu, haikutoka kwa mwanadamu. Umenielewa sasa? So Juda, kwa sababu ukifuata lineage ya mama wa Yesu ilikuwa imeandamana na Juda family. Haleluya. Ndio akazaliwa na Mariamu. So alipozaliwa na Mariamu, huyo Yesu sasa aliyezaliwa tutakuja kumuona kama Injili. Sisi tulijifundisha kama Injili. Sasa tunaangalia kivuli. Njoo hapa. Nenda, nenda mama, mpigieni makofi mazuri. Tunaangalia kivuli. Sasa hiki kivuli kilikuwa na mambo matatu. Tulisema Jumapili. Sikiza na unisikize makini. Kivuli hiki cha Levi kilibeba sadaka za kuteketezwa. Andika. Kivuli hiki cha Levi kilibeba kuchukua mafungu ya 10. Andika. Kivuli hiki cha Levi kilibeba earthly sanctuary, kuhudumu katika hema ya duniani kama kivuli. Na katika kivuli hiki the fourth point ilikuwa hawezi kufanya jambo lolote nje ya sheria. Rudi ukaketi. Mambo hayo manne ndio nataka uweze kuelewa. So yeye alikuwa anafanya according to the law. Now who was given the law? Ni nani alipewa sheria? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:9. Unisikize kwa makini. Sikiza kwa makini. Nilikwambia ukirauka mapema hapa unipate mapema, tutakuwa tunamaliza mapema. Ukikuja saa 6 tunaenda hivyo hivyo. Si ni wewe umekuja kuchelewa? Haleluya. Tunaenda hivyo hivyo. Tunaenda hivyo hivyo. Lakini nimebakisha dakika chache sana. Kitabu cha Mwanzo 1, kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 Mstari wa 9. Sema amen.
Amen.
Timotheo wa kwanza 1:9.
Akalifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki,
Kuna watu wa aina mbili kwenye Biblia. Mtu wa haki na mtu mkatili. So mtu wa haki ni nani? Endelea. Sheria haimuhusu mtu wa haki. Alafu endelea.
bali waasi na wasio
Bali waasi na wasio
wa taratibu
wataratibu.
na makafiri na wenye dhambi dhambi
Na makafiri na wenye ni wangapi wenye dhambi mahali hapa? Bado hakuna. Haya, pigieni Yesu makofi mazuri. Sheria ilipewa wakatili, wasio na utaratibu na wasio wenye haki,
na wanajisi
wanajisi. Endelea.
na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo.
Na wasio mcha Mungu, na wapigao baba zao na mama zao, na wauaji, na wazinifu, na wafiraji, waibiao watu, na waongo. Wewe katika hawa watu wote uko ndani? Ngoja, ni vizuri kujielewa. Haleluya. Kwa hawa watu wote uko ndani? Hujadanganya mtu wewe. Ulidanganya nani? Bwana Yesu asifiwe. So sheria ilipewa watu wa aina ile. Kumbuka kwenye service ya kwanza nimewaambia kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 10 imetuambia moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu Biblia hii ikasema huwa unafanyaje? Kitabu cha Yeremia 7 kuna venye Kiswahili iliweka. Ilisema aje? Angalia, na tumesoma tu 45 minutes ago. Kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 10. Rudia. Rudia. Ndio uelewe ni kwa nini moyo huu ulikuwa namna hii mpaka upewe sheria. Yeremia 7, mwalimu mzuri hachoki kurudia. Yeremia 7 mstari wa 10. Mimi nitakuwa na nyinyi hapa mpaka mshikie, mkamate. Halo. Sina mbio.
Kisha mtakuja kusimama mbele zangu. Yeremia 7 mstari wa 10.
9 ama ni 17?
Yeremia 17.
7.
17:10, si ndio? 17:10, soma.
9. Moyo huwa mdanganyifu.
Ni hiyo hiyo 9. Oh.
17 mstari wa
17:9. Haya, soma. Pigieni makofi mazuri.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha,
Una ugonjwa wa kufanya nini?
wa kufisha.
So moyo huu mwenye udanganyifu na una ugonjwa wa kuficha, ndio maanake ukapewa sheria. Haleluya. Ndio ukapewa nini? Sheria. Wapendwa, moyo wa mwanadamu uliingia kwenye matata ya dhambi wakati Adamu aliweza kuasi. Na moyo ikawa kila unafikiria ni mabaya kila wakati, ni maovu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa moyo wa mwanadamu, wakati mwanadamu anaketi chini na kufikiria, kile anaweza waza peke yake ni maovu. Kitabu cha Mwanzo 6, maandiko inasema ya kwamba naye Noa akakuja akaambiwa na Mungu, nimetazama wanadamu duniani nikaona kila tu wanafikiria kwenye mawazo yao ni maovu peke yake. Kitabu cha Genesis 6 verses 5. Genesis 6 verses 5. Na ndio maana yake Mungu akaweza kuambia ya kwamba wanahitaji kukombolewa, akaweza kuwapatia Noa, akawatengenezea safina kama mfano wa Yesu katika Agano la Kale.
So God communicated with Israelites, with men in the Old Testament in the types and shadows. Alizungumza na watu katika Agano la Kale kwa njia ya vivuli na mifano, na sio picha halisi. Na kivuli cha kwanza kilikuwa Sabato, kivuli cha pili kilikuwa sheria, kivuli cha nne kilikuwa mafuta ya anointing oil, kivuli cha kingine kilikuwa kula mkate na divai. Vivuli hizi zote zilitumika kwenye nyumba ya Israeli, akijaribu kuwafundisha jinsi ya kumwabudu Mungu.
Amen.
Soma mwanangu, kitabu cha Genesis 6 verses number 5.
Bwana akaona ya kuwa
Bwana akaona ya kuwa
maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
na kwamba kila kusudi
na kwamba kila wazo au kusudi
analowaza moyoni
analowaza moyoni
ni baya tu siku zote.
Ni baya tu siku ngapi?
Zote.
Sasa mtu huyu si alihitaji sheria? Halo. Si huyu mtu wa aina hizi alihitaji sheria? Mtu anawaza mabaya siku zote, si anaweza kufanya chochote wakati wowote. Sasa umeona ni kwa nini sheria ilitolewa? Mpaka hapo tuko salama, tuko salama? Mpaka hapo tuko chonjo? Mpaka hapo tuko sawa? Sheria ilitolewa kwa mtu muovu, mtu ambaye ni katili, the wicked man. In the Bible, in the English Bible says, and God saw that the wickedness of a man was great in earth. I like this. It was great in the earth, and that every imagination of thoughts of his heart was only evil continually. Yani bila kusita. Mwanadamu alikuwa anakikaa tu, hakuna kufikiria mazuri, ni mabaya, kesho mabaya, kesho kutwa mabaya, continually, continually thought was thinking bad. Wakati Musa alipokuja akawaambia, nyinyi mwenye mawazo namna hii, ninahitaji kuwapatia governor. Speed governor. Ambia jirani yako speed governor. Speed governor. Speed governor. Speed governor kazi yake sio kuletea gari speed, ni kupunguza nini? Ni kupunguza nini? Speed governor kazi yake ni kuongeza speed. Kazi yake ni kupunguza nini? So speed governor haiji na nini? Haiji na nini? Ngoja. Speed governor haikuji na speed. Sawa? Gari huwa liko na speed, linatengenezwa nini? Speed governor ya kureduce. Nataka uchukue mawazo haya. Nataka uchukue mawazo haya, si ndio? Tusome aya yangu ya mwisho, kitabu cha Warumi 5 mstari wa 11 na 12. Hiyo ndio aya yangu ya mwisho kwa leo, ili nisikupatie mambo mengi ikakuchanganya kwenye kichwa. Kitabu cha Warumi 5 11, 12, 13 na 14. Soma msomaji wangu. Tumpigie makofi msomaji, piga makofi mazuri kwa msomaji. Aha.
Wala si hivyo tu.
Wala si hivyo tu.
Ila pia twajifurahisha katika Mungu.
Aha.
Kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Okay.
Ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Tumeupokea huo upatanisho. So katika uzao wa Juda kuna kitu tunapokea. Katika uzao wa Levi kuna kitu tulikuwa tutende ndio tupokee. Endelea.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
So kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, halafu
na kwa dhambi hiyo mauti.
Na kwa dhambi hiyo ilileta nini?
Mauti.
So dhambi iliingia kwa mshetani, kwa njia ya shetani. Ngoja, ngoja, ngoja. Dhambi iliingia kwa njia gani? Ya shetani. Ha? Biblia imesema ni kwa njia gani? Ya? Ni mimi nimesema hiyo? Lakini watu wengi wanasema nani alileta dhambi duniani? Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu mwanadamu moyo wake ulikuwa kutenda maovu. Baada ya kuingizwa Kwenye dhambi. Mtu mmoja alipoleta dhambi duniani aliweza kuletwa kwa njia ya tricks na shetani, yani mawazo. Tutakuja kuangalia ni jinsi gani hii aliyotumia shetani kumleta mwanadamu kwenye dhambi. Ila dhambi haikuletwa duniani na shetani, kwa sababu shetani hana mwili, ni roho. Okay? Shetani hana nini? Ila mwanadamu ndiye alileta nini? Dhambi kwenye ulimwengu, na dhambi ikaleta mauti. Dhambi ikaleta nini? Mauti. Alafu ukawaje? Endelea msomaji.
Na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
Na mauti ikawafikia watu wote. Hapa ndipo maandiko inasema ikawa hakuna mwenye haki duniani, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wote wameasi, hakuna hata mmoja mtakatifu mbele za Mungu, kwa sababu wote mioyo yao imeoza. Endelea.
maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni.
Kwa hivyo kati ya dhambi na sheria ni nini ilitangulia?
Dhambi.
Ni nini ilitangulia? Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya sheria dhambi ilikuwemo. Wapi? Ulimwenguni. Kwa hivyo kuja kwa sheria haikuwa kuleta nini? Dhambi. Unajua kuna watu wengi wanakuambia kwamba sheria, ukiasi sheria unaingia kwenye dhambi. Mwanadamu hakuletewa sheria kwa sababu alikuwa hana dhambi. Kile kilifanya mwanadamu aletewe sheria ni kwa sababu alikuwa tayari amepokea asili ya kufanya dhambi. Na akawa mtu mtukutu, mkaidi, mkorofi, wicked man. Na Musa akaona watu wamekuwa na mioyo migumu namna hii, akawaletea sheria. Tutazidi kusoma tuone ni nani alileta sheria, ila kwa sasa wacha tuseme ni Mungu. Mungu akawaletea sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza, endelea. Tuko verses 13 mpaka 14 ndio tunamalizia.
Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwako sheria.
Oh, dhambi haiwezi kuhesabiwa kama hakuna nini mwanangu?
Sheria.
So dhambi inahesabiwa wakati kuna nini?
Sheria.
Hapo ndipo tunaona kitu kinaitwa justification huwa inakuja, na hapo ndipo tutakuja kujifundisha ni kwa nini Yesu akazikwa, kwa nini akasulubishwa. Unajua nimewarudisha nyuma kidogo kwa sababu nikikosa kufanya hivyo mtakosa kuelewa ni nini tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dhambi ilipoingia kwenye ulimwengu, maandiko yanasema sheria ililetwa iwe kama speed governor. Haikuji kuongeza speed, bali speed ilikuweko, dhambi ilikuweko, na sheria ikakuja kugovern mtu ambaye alikuwa ni mkatili. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kabla ya sheria haijaja, dhambi ilikuwa kwenye ulimwengu, dhambi ikatulia kwenye wanadamu, kukakosa matumaini, kukakosa tumaini duniani, ikawa kila mtu ni mwovu, mkatili. Anaweza kuchukua mtu akavunja akaua, anaweza kuchukua mtu akakanyanga akafanya kile anataka kufanya nacho. Ikawa watu wanaoa mpaka wanachukua mama zao, wakawa wanachukua sister zao, kwa sababu sheria ilikuwa haipo duniani. Kipindi, sikiza, kipindi cha zaidi miaka 2000 watu walikaa kwenye dhambi bila sheria. Umenisikiza? Umenisikiza? Zaidi ya miaka mingapi? 2000. Kutoka Adamu mpaka Sinai wakati sheria ilikuja. That was decades. Hundred of decades. Watu waliishi vile wanavyotaka. Mpaka wakafika mahali wakasema, na huyu muumbaji naye tunaweza kukaa mahali tujenge nyumba, tujenge nyumba, tuende tumpate mpaka mbinguni. Tunaweza enda mpaka mbinguni, tuende tuone huyu Mungu. Wakajenga maorofa, wakafika mahali Mungu akasema, hawa majamaa wanafikiria sana, hawa majamaa wacha tushuke, tukaenda tukabomoa hizi vitu wanafanya. Akawaletea lugha zikabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
So wakati ulimwengu uliingia kwenye dhambi, Mungu akatafuta njia ya kuleta wokovu kwa wanadamu, na kwanza akaleta kivuli kinaitwa cha sheria, jinsi Levitical order itafanya kazi kwa ajili ya kudili na dhambi. So jambo kubwa kwenye Biblia, leta hii Biblia, ndio nilianza nayo na ndio nataka nimalize nayo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kumbuka nimekuambia Biblia hii sio takatifu. Biblia hii sio takatifu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Biblia hii haina uzima wa milele. Jambo la tatu, Biblia hii haina nguvu ya kufukuza mapepo. Ila Biblia hii, it is a roadmap, ni njia ya kuisoma uelewe ni nini kilifanyika katika wakati wa Agano la Kale, ni nini kimefanyika kwa wakati wa sasa, na ni nini Yesu amefanya pale msalabani kwa ajili yako, ili uweze kujijua ya kwamba you are the headquarter of the power of God and not these papers. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, unasemaje? Ni kweli. Haleluya. Kwa sababu hii imekusanywa hivi juzi tu. Kulikuwa na vyuo vilivyokuwa vimeandikwa, vyuo vya Isaya, vyuo vya Musa, Jeremia, Zefania, Zakaria, Jona. Hao wote wa kila mtu alikuwa na chuo chake ameandika. Mtu wa digital akakuja akacompile hii, ikaitwa Biblos kwa jina la Kigiriki, Biblos, Biblos, B I B L O S, Biblos. Biblos inamaanisha mkusanyiko wa nyaraka ama wa vyuo vingi. Hallelujah. Kwa sababu digital world inatoka from one level to another. Wakati huo walikuwa wanabeba nyaraka nyingi wanakuja nazo, hata zingejaa pale kwa pick up, imeletwa na pick up. Nipatie wewe, kulikuwa na watu wa kutafuta, nitafutie nyaraka hapo. Ingia hapo kwa ofisi. Huyo ni mtu anaitwa kuhani. Ingia hapo kwa ofisi, nitafutie nyaraka la Jona, ndio nataka tusome kesho. Anaenda hapo anaanza kuchunguza ni gani, hii si ya Jona, hii regesha. Hii ni ya Jeremiah, regesha. Hii ni ya nani? Lakini wakati digital world ilifika, ikakusanywa ikawa kitabu kama hii unaona. Bwana Yesu asifiwe. So hiki kitabu kinakufundisha kuhusu ni nini Mungu alifanya katika wakati huo, ni nini anafanya saa hii, na ni nini atafanya wakati siku zijazo. Na wewe ujielewe uko wapi katika historia hiyo, ili uweze kuingiliana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda leo nimekufundisha jambo rahisi au ngumu kidogo, lakini naomba unisamehe kwa sababu ninataka ukue kutoka kwa maziwa uanze kula nyama, uanze kula mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Biblia hii tutaichungulia, tutaisoma, tutaielewa. Na najua ya kwamba the scriptures does not have the power, but you are the person who carries the power of God. Tusimame na miguu yetu. Wewe ndio umebeba mbingu ya Mungu. Wewe ndio umebeba Constitution ya Kenya. Haina nguvu kama wasomi hawataielewa ni nini iliandikwa ndani. The power, it is in the people. Even the Constitution says that. The power is not in the Constitution. The power, it is in the people. Also, the power of the gospel, the power of God is also in the man and not in the bottle. It is not in the law or any other thing else. When Jesus came, alihakikisha the power is in you. Sema, the power is in me. Na tumesoma tukasema kitabu cha Warumi 1:16. Sionei haya Injili, kwa sababu Injili ni nguvu za Mungu. Injili sio hii kitabu. Injili ni kuhusu mtu. Hallelujah. Wacha iendelee tu. Bwana Yesu asifiwe.
Mkono wako namna hii. Abudu pamoja nami tunapomshukuru Mungu asubuhi ya leo. Praise and worship, naomba mkuje msaidie. Hallelujah. Umejielewa asubuhi ya leo? Umejua mahali tulitoka, ni nini kilifanyika. Kuanzia Jumapili ijayo usikose mwanangu. Nimekusudia kukufundisha mahali sheria ilitoka na kwa nini sio injili. Kwa njia hiyo utajielewa. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine. Inua mkono wako juu namna hii. Hallelujah. Inua mkono wako juu namna hiyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuabudu tunapomaliza ibada za leo. Tunataka tuweze kuabudu. Hallelujah. Yote yameisha msalabani. Yote, yote, yote. Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote amemaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Inua mkono wako juu asubuhi ya leo. Sherekea kuwa Mungu amemaliza yote. Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Magonjwa alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Shida, magonjwa alimaliza msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Sheria na dhambi alimaliza zote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
We give you glory, our Father, this afternoon. We give you praise and honor for what you have done in our lives. Thank you, Father, because of your children, they are here so that they can listen from you. Thank you, Father, for giving them the knowledge, for opening their eyes to understand the gospel, to understand the reason why they were created, to understand the reason why you came, so that you can give them eternal life in Christ Jesus.
Yes.
Thank you, Father, for the benefits of what we have received in this gospel.
Yes.
You have made us to be righteous like you. You have made us to be forgiven forever. You have made us to be like you. Oh, thank you, Father. We have the power of God.
Yes.
We are the container that contains the power of God. Thank you, Father, for the lightings that you have given unto us. The scriptures and the epistles that have you wrote from the man of Christ, of the Bible, so that we can know ourselves.
Yes. Yes.
We can know what you did for us.
Yes.
Thank you, Jesus, our Father.
Thank you.
I decree and declare anything that is not of God, that is disturbing your men, your children, I declare now the end of it in the name of Jesus Christ.
Yes.
Na Tangaza chochote ambacho kinasumbua watoto wako usiku mchana, tunatangaza kumalizika kwake katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pesa zinazohitajika za wanafunzi hawa za shuleni wakapokee katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Chochote ndoa hizi zinakubali na kuhitaji ukaweze kusupply katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Yeyote anayehitaji moyoni ambaye anajisikia ni mgonjwa, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
We give you glory and power and honor. Orebo shakarababosa. Thank you, Father, for making us to be you, like you. We give you glory. We give you honor. Thank you, Jesus, for what you have done in our lives.
Yes.
Event zote ambazo tutafanya katika kwenye ushirika huu, tunaomba utusaidie na fedha. Asante kwa kutupatia fedha za ujenzi. Asante kwa kutupatia fedha za mission zote tunazohitaji kufanya. We believe that you have already supplied in the name of Jesus Christ.
Yes.
Kazi ya mikono yetu imebarikiwa kwa kubariki kazi yako.
Yes. Yes.
We give you glory.
Yes.
We give you honor.
Yes.
There is no one like you, Jesus. We declare you are living God. There is no one like you, Jesus.
Yes.
Tunakupa heshima Baba. Tunasema ni asante. We give you glory.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaposema amina kubwa, sema amen. Salimia watu wawili waambie wewe umebarikiwa.
Amen.
Salimia watu wawili waambie wewe ni mshindi. Ulishinda, umeshinda na utashinda hata milele.
Shinda na utashinda hata milele.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Je, umeenjoy neno siku ya leo? Umeenjoy, umebarikiwa? Hallelujah. Ni wakati wa kutoa matoleo yetu. Remember, we said we are not giving because tumeuliza tutoe. Remember, we give because it is our nature. Hallelujah. Ni asili yetu kutoa. In this church, we don't believe in tithings. We believe in giving generously. Generosity can give more than a tithe. Generosity can give more than 100, more than 100%, 10%. So we believe giving in generosity. So if you are there and you feel to support the work of Christ, tunahitaji kulipa rent ya kanisa hili. Kanisa hili saa hizi tunadaiwa mwezi uliopita na mwezi huu tunaingia. So we need rent. Kwa hivyo basi toa ukijua ya kwamba unalipa rent ya mahali unakuja kuabudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Toa ukijua kwamba unatulipia rent. Hallelujah. Tunahitaji rent ya miezi miwili. And we know God has already provided. So it is your time to give. You can partake the blessings, be a blessing to this ministry. Wale ambao wako kwa mtandao, you can give through this number 0720 672 510. Wale wako kwa mtandao unaweza kutoa kwa kutumia namba hii 0720 672 510. Hiyo namba iko kwa screen, ndio utakayotumia kutoa. Ambao sisi tuko mahali hapa, unaweza kuleta sadaka yako. Wale mko nyumbani, mnaweza toa sadaka zenu 0720 672 510. You are not bribing God, but you are supporting the ministry so that we can reach out many in the name of Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Toa, kuja ukidansi ukinapotoa. You give when you are dancing. Hallelujah. Hallelujah. Before we wind up, tuko na mgeni kabla hajarudi kule akuja tusalimie. Pigia Yesu makofi mazuri, piga piga makofi mazuri. Ndugu yetu, nataka ukuje hapa utusalimie. Tulikuwa tumekaribishana hao wengine, wewe ndio ulikuwa umebaki. So unakuja, uweza kuja utusalimie. Hallelujah. Tumpigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.